Hapa ni Sake, situation ya sai bombe na explose.
Naam. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako uko unatutizama moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na matangazo yetu tunayapata live bila chenga kupitia Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu asubuhi, mchana na jioni. Tafadhali sana, ikiwa ni siku ya tarehe 13, tarehe 13 mwezi wa kwanza huu 2024. Bado tu mwezi hatujaupasua katikati, ndo tukiwa tunaelekea kupasua mwezi katikati. So taarifa ambazo tuko nazo siku ya leo ni kwamba waasi wa M23 washambulia kijiji, waendelea kutwanga mabomu kwenye kijiji na kuharibisha mali za umma. Badala ya kupigana na wanaume wenzao, wao wanashambulia vijiji. So ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana, kitu muhimu tuwe kufanya ni kuweza kulike na kusubscribe Baraka1 TV. Una like kisha unajiabone hapo, kisha una partage lien, wasambazie watu wengi lien waweze kuwa napata habari zetu za motomoto kutoka DRC. Na kama unavyojua, mko wengi sana ambao mko mnatutizama kutoka Australia, Canada, US. Watu wangu wa Marekani mko wengi sana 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 sana. US pia Europe. Nikisema Europe nagusia France, Belgique, Allemagne, UK, Angleterre na Swiss, Sweden, wote kule mko mnatufuata vizuri sana. Pia ndugu zetu ambao wako Russia, Risi, nao pia wanatufuata vizuri sana, na sijasahau pia wale wetu ambao wako Ukraine na wao pia, bila kusahau ambao wako Palestina, ambao wako Israel, licha kwamba kule pia kuna machafuko, ambao wako China, Dubai na sehemu zingine, Yemen na kokote duniani. Hii ni B1 TV. Unakuwa unafanya jambo la maana sana. Na pia ndugu mtazamaji, kuna jambo jingine kubwa na la muhimu sana ambalo wewe unaweza kufanya ni kuweza kutufuatilia pia kupitia channel yetu ambayo iko WhatsApp ya inaitwa channel ya WhatsApp ya B1 TV. Sio group, hii ni channel ambako utakuwa unapata taarifa zetu pia kila siku. Na jambo lingine ambalo naweza nikashare tu kwa sasa hivi ni kwamba tuko na group ambalo liko active sasa hivi, na unaweza tukaingia kwenye description hapo utapata taarifa zetu za group na utajiunga na magrupu yetu mawili. Kuna group ambalo liko kwa ajili ya habari tu na group kwa ajili ya wanamemba active wa B1 TV linaitwa Baraka1 TV Worldwide Supporters. Kwa hiyo ukijiunga pale kuna terms and conditions ambazo unaweza kufuata na unakuwa kwa mwanamemba kindakindaki wa Baraka1 TV. Nafikiri hapo tunakuwa tumeelewana, si ndio? Sasa tuzungumzie kuhusiana na taarifa ambazo niko nayo. Ni taarifa moja tu, lakini itakuwa ina vipengele na ni pana kidogo. Kwa hiyo tutajaribu gisi ya kuidadavanua. Waswahili wanasema kuidadavanua, ili kila mtu aweze kupata uhalisia wa jambo. M23 badala ya kupigana na FARDC, wao wanatupa mabomu yao kwenye makazi ya watu. Sasa hii inakuwa iko ni hatari sana. Inakuwa iko ni hatari sana kwa afya, kwa sababu wakati unashindwa kupigana na mwanaume mwenzako unakimbilia kwa watoto wake ama kwa mke wake, inaonekana wewe ni dhaifu. Tena ni dhaifu haswa, dhaifu wa kutupa, kwa sababu mwanaume anasimama mbele ya mwanaume mwenzake na ananyoshea misuli mbele ya mwanaume mwenzake. Kwa hiyo haya yamefanyika siku ya jana ya tarehe 12. Unaona bwana kwamba taarifa zetu ziko kila sehemu. Kwa hiyo jana ya tarehe 12 ndio imefanyika hivi. Inasemekana kwamba M23 walitupa mabomu ya masafa marefu wakiwa pamoja na RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa, licha kwamba yeye mwenyewe hali yake haijulikani kwamba yuko salama ama amekufa, lakini kwamba jinsi yuko mgonjwa tabani, hatujui nini kinaendelea kwake. Ni kwamba wametupa mabomu kuelekea katika wakitokea milima ambayo iko juu ya site ya Sake, ambako wao wanamiliki kule juu ya milima ya Sake, na mabomu hayo yameenda moja kwa moja mpaka ndani ya kata ya Birere, maeneo ya Sake kwa chini, yani sawasawa na jinsi watu ambao wako mu Haut Plateau na Moyen Plateau, kisha wanatupa mabomu sasa ndani ya vile ya Uvira Zinaangukia swate Kalimabenge, swate Mulongwe, swate Songo ama hivyo. Unaona, ndo hali ambayo imefanyika, na imefanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 12. Ilikuwa ni majira ya saa ngapi? Majira ya saa 7 za mchana. Unaona? Saa 7 za mchana ndo wameweza kupiga hayo mabomu, na mabomu yameenda moja kwa moja na kuharibu vifaa vya watu. Imeharibu sana vifaa vya watu. Inasemekana kwamba pale ambako mabomu yaliweza kuangukia kuna izine ya kutengeneza unga wa farini. Unaona? Izine ya kutengeneza unga wa farini ndio imeenda kuangukia pale na kuharibu kabisa, yani imeacha ni majivu. Ni majivu hapatamaniki, yani ni majivu, majivu, majivu. Sasa watu wanapoteza mali zao, watu wanapoteza vitu vyao kwa sababu RDF, M23, Alliance Fleuve Congo wanataka kuharibu usalama wa nchi. Lakini nilipenda tu kwa sababu FARDC na wao pia hawakuchelewa. Hawakuchelewa, hawakuikalia kimya baada ya kuona kwamba waasi wanafanya hivyo na wao pia wakarudisha. Unaona mwanaume wa kweli gisa anafanya, akarudisha mabomu kule, na yaliyotokea kule ni mengine. Ni mengine. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo imetokea jana ya tarehe 12 Ijumaa mida ya saa 7 za mchana kabisa kweupe, ambako waasi walifanya yao, kisha FARDC nao pia wakarudisha na kuweza kusambaratisha maeneo yote ambako waasi walikuwa wanapatikana. Na hizi ni habari ambazo zinatoka kwenye vitengo vyetu maalum sana ndani ya Kichanga. Ndani ya Kichanga, na inasemekana siku hiyo hiyo kabla kwanza ya haya mambo kutokea saa 4, saa 4 ya asubuhi, magari matano ambayo ni aina ya Fuso, design ya Kamaz ambayo ilikuwa ina bunduki za kutosha. Pia ilikuwa na waasi wa M23 ambao walikuwa wanatoka Kichanga kuelekea Mushaki na Kilolirwe. So jinsi iko inaonyesha kwamba waasi wako wanajidhatiti, wako wanajipanga kushambulia. Sasa kitu ambacho wako wanashambulia ni kwamba wanashambulia raia, wanashambulia mali ya raia, wanashambulia miji, wanaharibu miji. Habari nyingine inasema kwamba kuna kanali mmoja ambaye alikuwa na zaidi ya wanajeshi 300 wa M23 ambaye alikuwa anatokea Tebero ndani ya parke upande wa Tongo na Bwiza Rutshuru, na hao waasi walikuwa wanashuka kuelekea Kalenga na Munyaruguru kwa kupitia Kilolirwe. Si kama hizi taarifa uko unazielewa vizuri. Hizi ni taarifa ambazo zinatoka kabisa ndani kwa ndani. Narudia kwamba kuna kanali mmoja wa M23 akiwa na wanajeshi 300 ambao walikuwa wanatokea Tobero ndani ya mbuga na wakielekea Tongo, Bwiza, Rutshuru, na hao wanajeshi walikuwa wanashuka Kalenga na Munyaruguru kwa kupitia njia ya Kilolirwe. Ina maana kwamba baada ya hii frappe ambayo FARDC ilirudisha ikawa destabilize kidogo kule. Baada ya kuwa destabilize wanaanza kutafutana, ila mida ya saa 4 walikuwa tayari wamekwisha kupanda na hao wanajeshi wao kule ili kwenda kuharibu usalama wa wananchi. Kwa hiyo kila ambacho kinafanyika hapa ni kwa ajili ya kutaka kuimarisha usalama wa haya maeneo. Haya maeneo yote yapo katika hatari, hatari, hatari kubwa sana. Sasa hivi Tebero, Tongo, Bwiza, Rutshuru, Kalenga, Munyaruguru, Kilolirwe vipo chini ya usimamizi wa M23. Sasa hii inakuwa ni hatari kwa wananchi. Kikubwa tu ni kwamba FARDC wako wanaendelea kufanya kazi yao, FARDC wako wanaendelea kuimarisha nguvu yao, FARDC wako wanaendelea kupambana kadiri ya uwezo wao. Kitu ambacho wanahitaji sana sana hapa ni support kutoka kwa serikali kabisa, na pia support kutoka kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wako na taarifa kamili za watu. Wananchi wakitaka kuiangusha serikali ni dakika chache, na wananchi hawa pia wakitaka kuiokoa serikali ni dakika chache vile vile.
Wanapokuwa mnaona mtu ambaye haeleweki eleweki, ni lazima kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama ili watu kama hao washughulikiwe mapema sana. Sasa ile kuwaficha watu, kukaa na watu msitoe taarifa zao kidogo inakuwa iko na wasiwasi. Hiyo ndo hali ambayo imetokea siku ya tarehe 12, siku ya Ijumaa, mida hiyo ya mchana ya saa 7 ambako waasi walijaribu kutupa mabomu yao na kwenda kuvuruga kiwanda cha kutengeneza unga wa farini. Sasa hivi kiwanda hicho kimekufa na kimeharibika, watu wamepoteza ajira na mwenye kiwanda pia naye atakuwa amepoteza mali zake. Lakini kikubwa ni kwamba FARDC pia waliweza kureplike na kusambaratisha ile kambi yao ndogo ambayo walikuwa nayo ambayo iko juu ya kilima cha Sake na kuweza kidogo kurejesha usalama katika hayo maeneo. Vita sio nzuri, vita ni mbaya, lakini siku zote adui anapokuwa anahitaji vita lazima ashughulikiwe. Adui anapokuwa anahitaji vita lazima ashughulikiwe, kwa sababu usipomshughulikia basi utakuwa unafuga nyoka ambaye kesho atakuja kukuletea madhara. Endelea kuangalia Baraka1 TV. Tutakuletea habari zingine utazisikia na saa 6 hii ikiwa ni saa 12 za asubuhi. Amka kwanza na hii, pata chai, kama ni kahawa pata kikombe cha kahawa, kama ni maji, wenzangu na mimi ambao tunakunywa maji asubuhi, pata lita yako moja ya maji, kisha fungulia Baraka1 TV uweze kusikiliza YouTube ya Baraka1 TV, pia Facebook pamoja na TikTok. Unaandika tu Baraka1 TV na utapata taarifa zetu kila siku asubuhi, mchana na jioni. Pia usikose kuwasambazia wenzako kokote ambako wako wanatutizama. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga na hii ni Baraka1 TV.